Siwema, oh siwema mama, siwema.
Kweli kitu hii. Ah, hii siachi. Wewe dada, wewe dada, wewe dada. Samani, samani kidogo, samani. Samani, samani dadangu, samani, samani mrembo. Mtu anakuita muda wote. Mke wangu huyu. Mama hili na
Wewe Omi, unaenda wapi? Haya, wewe ulikuwa unaenda wapi kule?
Kwa ina maana hunioni mimi nafanya nini hapa? Nafanya mazoezi kwa ajili tumbo langu lisikie njaa, mimi niweze kula. Alafu na kingine, tulia kwanza kabla hujaniuliza maswali. Wewe nilikuacha nyumbani, nimekuambia nataka chakula. Na wewe unakuja tena unazurura zurura.
We, sikia sasa nikwambie. Usijitoe fuse, sawa eh? Usipotezee. Nimekuona. Ulikuwa unafuata yule mdada hapo. Lione. Mwanaume zima ove timoni nilikuwa nafanya mazoezi. Ani na kujibu sasa ndipo kwa kule nyumbani. Ningebaki kule nyumbani ningepika matope. Ningepika matope.
Tulia tu. Afu ukiwa unaongea na mume wako, nakwambia kila siku, ukiwa unaongea na mume wako, usipende kumnyoshea vidole na kuanza kunusinya sijui nini. Unaongea na shoga yako hapa. Afu tulia, tulia.
Jamani.
Nani kwanza umemuona nani? Nani alikuwa mimi? Nani mimi napita nafanya mazoezi? Nani umemuona?
Sio dada ulikuwa unamuita hapo. Tena uzuri anakuja. Huyu hapa.
We kaka, kuona niita alafu naniacha juani ndio nini?
Nani anakuita wewe dada?
We kaka, wewe ulikuwa unaniita hapo, mrembo mrembo, simama. Haya, nimekuja. Ulikuwa unasemaje?
Lini? Saa ngapi? Nani nani? Wewe dada umetumwa? Eh? Hivi nyie wasichana wa hichi kijiji mmetumwa? Mmemwona HB ameshakuja mmeanza kumpaparukia. Eh? Umetumwa wewe. Nimekuita lini? Saa ngapi na muda gani? Eh?
Unajizima data eh?
Najizima data nini wewe dada? Wewe umetumwa. Mke wangu, naomba ufanye nilichokwambia. Mimi nafanya mazoezi. Achana na hao wadada wametumwa.
Eh, huyu kaka vipi?
Sikia dada nikwambie, huyo ni mume wa mtu, naondoka.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Siwema,
Abema.
mlete maji.
Sawa.
Mletea samaki hapa mwanangu, lete maji.
Sawa mama.
Ongeza uma, nimeletea samaki. Mkwangu sita Friday.
Nafurahi sana.
Anapenda samaki.
Anapenda nne.
Muona alivyokuwa kubwa.
Umewaona?
Nimeletea nyanda leo. Nataka mchemshie mkwe wangu. Anapendaga na ndizi au nani?
Na ndizi.
Jamani, siku nyingi basi yangu nani. Aendelea kuwasafisha.
Hivi huko utoka?
Ah, huko mwenzangu leo makago yalikuwa ni mengi, nimeparua leo mpaka nimekoma.
Pole.
Wachuuzi naona kelele. Oh, lijamii mkumbukia maji. Asante mwanangu. Mpango wa nje ndapi?
Mimi ndo huko bwawani.
Hata bwana.
Haujamuona?
Sijamuona, oh, ameingilia wapi? Maboti yako mengi lakini.
Oh. Kama naona unajua kuvua vizuri.
Mimi ninaendesha boti.
Siku moja nitaenda nione.
Naendesha boti. Siku moja uje nikuendeshe.
Nitakuja nikuone kama ni kweli.
Jana kuniona.
Sijawahi kukuona. Na unaenda tu mwenyewe.
Ni hata baba mko anajua naendesha boti.
Hata hajaniambia.
Ah, lakini mimi mkwe wangu bwana nampenda, yani ana heshima. Ana heshima kweli, hata alinipa hela ya kumpelekea shemeji yake shule. Yaani kwa kweli mwanangu umechagua.
Sawa mama.
Yaani mwanangu kwa kweli umechagua. Kwa mkwe nimepata. Anaijali familia yetu mwaya. Sasa umeona hata wewe mwenyewe.
Nimeona.
Siwema, oh siwema mama, oh yeah, we.
Mke wangu. Mke wangu.
Be?
Leo umepika chakula kitamu sana. Mbona kama uko sawa?
Niko sawa tu.
Mimi na wewe ndo tunaishi wawili tu kwenye nyumba. Ina maana kama kuna kitu ikiwa kiko sawa, inabidi uniambie mimi. Sasa unavyoniambia uko sawa, unataka mimi niotee labda kitu gani ufanye usio hivyo?
Nataka ujue sababu.
Ndio nataka nijue sababu.
Jana ulikuwa
Jana nilikuwa kwenye mpira.
na juzi
Nao pia nilikuwa kwenye mpira.
kwenye mpira tu, rudi umechoka hivyo.
Ndio nilikuwa kwenye mpira.
Nakuja kwenye mpira nikikugeuza mume wangu nimekumisi. Ananiambia umechoka. Ananiambia umechoka.
Yaani kweli mke wangu, huo usiku nakuwa nimechoka sana. Hiyo yote napelekewa na makazi ninayoyafanya.
Mbaya zaidi sasa. Mama kapiga simu anasema lini tutampelekea mjukuu. Wewe mwenyewe ndio huyo unasema umechoka.
Hapo kwenye masuala ya mjukuu, unajua ni process nyingine tena. Hiyo inahitaji mipango. Watu wakae chini wawaze, maana mke wangu, wewe mwenyewe ni shahidi. Unasi kuna wakati humu ndani tunalala bila kula. Alafu leo hii tuongeze kiumbe kingine tena. Hivi huoni kama tutakuja tulete kitu ambacho tutakuja kitese hapa?
Mume wangu. Riziki ni mipango ya Mungu. Hiyo isisababishe tusilete mtoto humu ndani. Kila kitu anapanga Mungu. Tukuwa tu na mtoto angalau hata kutusumbua sumbua kidogo
Ni kweli ulivyoongea. Kuwa na mtoto ni haki na ni sawa, maana sasa hivi tuko kwenye muda mrefu sana kwenye ndoa. Ila mke wangu, ni kuahidi tu, hivi karibuni tutapata mtoto, sawa? Nitajaribu kupangia ratiba zangu, zitakaa sawa tu, sawa? Umeridhika sasa?
kidogo tu.
Usiwe hivyo sasa. Kwanza njoo hapa. Njoo mpakate mke wangu. Sawa, lala, lala. Haya. Nikuuliza swali la kizushi kidogo.
Muulize.
Yaani tujaribu kutunga majina ya watoto hapa, sawa?
Kama lipi?
Wewe hapo sasa, wewe utatunga la mtoto wa kike, mimi nitatunga la mtoto wa kiume.
Hebu anza ila kwako.
Mimi kama akizaliwa mtoto wa kiume, mimi nampenda sana mchezaji wa Simba, anacheza namba 7. Anaitwa Lebasi. Kwa hiyo akizaliwa wa kiume tunamuita Lebasi, au unasemaje?
Hilo ni baya, hebu leta mimi.
Hilo ni baya, unataka jina la kizungu?
Lolote tu hilo ni baya.
Basi ndio hivyo utatoa. Aje akizaliwa mtoto wa kike wewe unampa jina gani?
Safina.
Safina. Kwa nini umuite Safina?
Na zuri hilo nimelipenda.
Kama mke wangu umependekeza hivyo, mimi sina cha kupinga hapo tena. Ila swala la mtoto hilo ondoa shaka. Sawa.
Na niahidi utachelewa tena.
Ah, sichelewi, sichelewi. Tena kama ndio hivyo ushaniambia, siwezi chelewa. Siwezi kupiga princess wangu, sawa?
Siwema, oh siwema mama, siwema, oh siwema mama, oh yeah, we.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Ile nyumba nimeiona tena. Na mimi nikiangaliana na ile nyumba nasikia ukichefuka moyo wangu mimi. Kwanza na majaa yangu hapa bado nikiangaliana na ile nyumba naona tu nitachafua, ngoja wewe nijishi. Wewe mwanamke uko ndani? Chakula bado?
Bado napakua.
Usiitikie ukiwa umekuja nje. Kwani ukiingia kwa ndani sikusikii? Unasemaje?
Hamna.
Na usiniletee maji ya kunawa. Usije nikapata mabakteria. Wangu huyo. Yes, hichi ndio chakula sasa mko wangu. Sasa hapa tunaenda kidikteta. Umeona? Hapa hichi hapa umeona hichi hapa hichi ndio cha kwako. Hichi hapa hichi. Upande mwangu ndo mpaka kabisa na kuwekea kabisa hivi. Uone. Hichi hapa ndo cha kwako.
Sawa.
Tulia kwanza. Alafu hichi hapa cha kwako, hichi hapa cha kwangu. Nakupenda mke wangu. Wewe tafutaji langu wewe. Na nyama. Hii nyama moja ndio ya kwangu.
Ndio ya kwako.
Ui, jamani jamani jamani, mimi naenda kufungwa. Yaani wewe unakulipa mimi nyama moja. Eh? Wewe nasemaje? Nasema naenda kufungwa mimi jamani, mimi simjui. Hapa sinakwambia mimi simjui mwenyekiti na sipajui kituoni. Ila leo kitajulikana kituoni kipi na mwenyekiti ni yupi.
Sikia nikwambie wewe.
Wewe usije ukaniambia mimi nitakusikia.
Weka mpaka. Si ndio?
Hizo ndo natakuwa kule ndo mwanamke.
Tulia. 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 Sikia sasa hapa leo tutauana kwa sababu ya nyama. Unajua tutauana.
Umeshapigwa na mimi wewe mwanamke? Umeshapigwa na mimi?
Wewe usinisumbue. Ase, hebu niachilie.
Tulia kwanza. Tena napunguza kabisa. Tulia. Tulia wewe.
Ase.
Tulia wewe mwanamke. Mimi nitaenda jela jamani mimi. Mimi nitaenda jela.
Hivi ushapigwa kijiko cha kichwa wewe?
Mimi nitaenda jela mimi.
Hebu tulie basi wewe.
Tulia wewe mwanamke huko.
Nakwambia hivi leo huli hapa.
Wewe mwanamke.
Huli. Wewe umekalisha makanyagi yako.
Hicho chakula ndio umetafuta wewe?
Ah, wewe ndio umetafuta.
Nani katafuta kama sio mimi choko?
Lione alisikia hata aibu, lione kubwa zima omi.
Zile hela zangu ulipoteza kule mjini ulifikiriaje?
Wewe ulivyokuwa unaitwa bando la 100,000.
Eka chakula hapa mwanamke. Eka mwanamke hela, eka ile chakula hapa.
Sitaki. Yaani hapo ukitaka niweke chakula unakula nyama hiyo moja.
Labda sio mimi Omi.
Ah.
Labda sio mwanamke, naomba uweke chakula hapa.
Hapa ndio. Ah, tuelewane. Unakula nyama moja.
Uelewane na nani? Mimi nataka nikwambie, hebu weka chakula hapa. Naomba weka chakula kwanza, hujaacha nyama hata huko. Na eka chakula hapa.
Nimesema hivi chakula hapo siweki paka toka bana.
Eka chakula, eka chakula hapa. Eka chakula hapa. Eka chakula. Umbafu. Wewe una umbafu tulia. Umbafu wewe. Tulia. Tulia. Umbafu wewe. Tulia bobo. Tulia. Unataka nikuonyeshe kibabe. Unataka nikuonyeshe kibabe. Kama bwana. Unaona umeingia sana. Unaona babu yako.